Huwa tunakuja na slogan yetu, kwa Mkapa hatoki mtu, New Amaan Stadium nako hatoki mtu.
Mtu
Sisi huwa tujidai sana katika Benjamin Mkapa, sisi tunajidaia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Tanzania.
Maombi ya Wanazanzibari hususan ya Wanasimba Mungu ameyapokea. Simba yao hivi ninavyozungumza imetoa salama Zanzibar.
Watani zenu ukiwasikiliza wanakuambia Zanzibar hawapendi
Usinitajie wapiga chabo. Wao kazi yao sasa hivi wakiingia kwenye mtandao pale wakiangalia 69 Simba wanasafiri nini?
wanayachungia.
Tayari tushasafiri, tuko Zanzibar. Tukitoka Zanzibar tunakula mwewe, tunakwenda wapi? South Africa. Ahmed Ally aliwaambia wako wakati wako Terminal 3, yuko Ahmed Ally, yuko na ndugu yangu Ali Kamwe. Aliwaambia nyinyi mtaishia kule tu. Hakuna mpira sehemu fitina inayokosa. Wako watu wamejipanga Zanzibar wanne. Mimi nawaambia walichotafuta watakipata. Wallahi niwaambie, namshirikisha Mwenyezi Mungu kwa hapa, wakijaribu kufanya walichotaka kukifanya wataacha familia zao zikiwa wakiwa. Tena kibaya zaidi, katika kikao chao wawili ni vijana wadogo, wasishiriki. Wao bado wadogo, wataotea ndevu kaburini.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban kwa mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu unakuwa nami mwana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kubwa zaidi kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya mnyama Simba dhidi ya Stellenbosch kutokea bondeni kwa Madiba South Africa, ambao utapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Mbele yangu hapa nipo na mwamba kweli kweli, Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, chuma kweli kweli.
Yes, niko vizuri.
Kwa sawa sawa, Mungu anabariki.
Hey. Alhamdulillah rabbil alamin. Yes.
Tunaona mechi inaelekea sasa katika New Amaan Complex.
Zanzibar.
Benjamin Mkapa, Ashamkuu anasema Simba tuse kumrazi. Benjamin Mkapa baada ya kuwa na marekebisho, mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch utakuwa katika dimba la New Amaan Complex. Kisugu Mikoi, unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani haswa hususan kwa wanasimba ambao nyinyi mupo nyumbani?
Kwanza kabla yote Mwanaisha, nilivyokuona nimekusifia, umependeza sana.
Mashallah, asante.
Na nimeona leo kuna mtoko maalum kwa mavazi ambayo ulivaa. Lakini kibaya zaidi, sijui niseme Mungu amekuumbaje kwa namna ambavyo mimi nilivyopendeza umeshindwa kunisifia.
Mikoi umependeza.
Asante.
Nani anazingatia?
Asante. Kiza Pambakari.
Kiza Pambakari
Yes, Kiza Pambakari anafanya mambo makubwa sana juu yangu. Na siku hizi ndo mtu ambaye ananivisha sana Kiza Pambakari. Patikana maeneo ya Kisteno pale ukiendea karibia na maeneo ya Tabata pale kona unampata. Lakini niseme Jamhuri ya Muungano Tanzania. Uwanja Benjamin Mkapa uko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. New Amaan Complex upo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Tanzania.
Huwa tunakuja na slogan yetu, kwa Mkapa hatoki mtu, New Amaan Stadium nako hatoki mtu.
Mtu
Sisi huwa tujidai sana katika Benjamin Mkapa, sisi tunajidaia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Tanzania.
Kwa hiyo sisi kutupeleka Mwanza nyumbani, ukitupeleka Arusha nyumbani, ukitupeleka Zanzibar ndiko ambako tulikozaliwa. Pale Zanzibar Tanganyika ulikuwa unakuta Simba Sports, Zanzibar unakuta Small Simba. Simba Sports, Small Simba. Small neno la Kiingereza, tafsiri ya Kiswahili ni nini maana yake?
Ndogo
Maana yake alipotokea simba mdogo, maana yake amezaliwa na simba kubwa. Sikieni vijana, niwaambie nyinyi. Leo waandishi wengi na baadhi ya watu wengi Simba kwenda Zanzibar wamestuka, lakini asili ya Simba ni Zanzibar. Maombi ya Wanazanzibari hususan ya wanasimba Mungu ameyapokea. Simba yao hivi ninavyozungumza imetoa salama Zanzibar.
Hatuendi Zanzibar kwenye kutalii, tunakwenda Zanzibar kufanya vitu viwili. Kimoja, kuhakikisha kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuqualify kwenda fainali ya shirikisho barani Afrika. Tukimaliza hicho, kwa sababu tutakuwa Zanzibar, tutakwenda kufanya utalii kisiwa cha Makobe Zanzibar. Kwa Zanzibar tunakwenda kwa mambo mawili. Na bahati nzuri Mungu ameleta katika kipindi kizuri, tuko katika kipindi cha Pasaka. Ukiachia Ijumaa Kuu, Ijumaa, maana yake ukimaliza Ijumaa Kuu mnaendelea na sikukuu ya Pasaka. Msemaji amesema hii ni mwendelezo, hatutaishia hapa. Moja ya sehemu ambapo sisi ya kutuendeleza ni amani Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, bado tuendelee kusimama kwenye dua na sala, tuendelee kupambana ili kuhakikisha kwamba mipango ya Simba inakwenda inatimia.
Kisugu, tuliweza kuona katika mchezo ule wa hatua ya robo fainali viongozi mbalimbali wa Simba waliopita waliweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba na kuhakikisha ile nguvu moja inafanya kazi, na kweli tuliweza kuiona. Katika huu mchezo huu wa nusu fainali mnaingiaje kama nyinyi mashabiki, lakini pia ambao mpo karibu na viongozi wa Simba, ndani kinaendelea nini kwa hivi sasa?
Ndani kunaendelea vizuri, ndani kunaendelea umoja, ndani endelea mshikamano, na niwahakikishie kupitia nyinyi 69 online, moja ya watu ambao mnafanya kazi vizuri, kile ambacho Simba walichofanya dhidi ya Al Masry ndicho ambacho tunakwenda kufanya dhidi ya Stellenbosch. Tunakwenda kufanya mara mbili yake. Akina Mzee Azim Dewji wako vizuri, wako sawa sawa, wamejipanga ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kutimiliza ambayo wana Simba tuliokubaliana mwaka huu. Kwa hiyo kinachoendelea ni vizuri, ni umoja, mshikamano, kama slogan ya Simba iliyosema Simba nguvu moja. Leo msemo wa mwana Simba, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, kwamba tunakwenda fainali ya shirikisho barani Afrika. Na uzuri wa wana Simba si kwa sababu wanastiki kwenye kuongea tu, lakini pia wana Simba wanastiki kwenye maneno, kwenye kazi.
Watani zenu ukiwasikiliza wanakuambia Zanzibar
Usinitajie wapiga chabo. Wao kazi yao sasa hivi wakiingia kwenye mtandao pale wakiangalia 69 Simba wanasafiri nini?
wanayakimbia.
Tayari tushasafiri, tuko Zanzibar. Tukitoka Zanzibar tunakula mwewe, tunakwenda wapi? South Africa. Ahmed Ally aliwaambia wako wakati wako Terminal 3, yuko Ahmed Ally, yuko na ndugu yangu Ali Kamwe. Aliwaambia nyinyi mtaishia kule tu. Nyinyi mtaishia kule. Nyinyi mtaishia kupenda ya Tanzania, tutakupelekeni Mbeya tu. Si ukisikia tumekalia ya Tanzania Goma wapi? South Africa, Durban. Hii ni Simba. Huu ni mwaka ubaya ubwela. Hatutanii. Tuko tayari kwa lolote. Tuko tayari kwa vyovyote. Tuko tayari kwa mchana, tuko tayari kwa usiku, ili kuhakikisha Simba mipango yake inakwenda inakamilika.
Kwani kuna fitna?
Tumeshaishi sana sisi kizungu. Kuna muda mwingine uzungu tu lazima tuweke pembezoni. Kuna muda mwingine maneno haya ya kuambiana mazuri tuweke pembezoni. Lazima tuambizane maneno magumu na makali ili tuweze kufanyaje? Kupambana.
Kwani kuna fitna ameyapitia?
Hakuna mpira sehemu fitina inayokosa. Wako watu wamejipanga Zanzibar wanne. Mimi nawaambia walichotafuta watakipata. Wallahi niwaambie, namshirikisha Mwenyezi Mungu kwa hapa, wakijaribu kufanya walichotaka kukifanya, wataacha familia zao zikiwa wakiwa.
Mikoi taratibu bwana.
Wataacha familia zao zikiwa zinateseka. Dakika 90 hizi Simba cheki na ngedele yoyote.
Kuna watu wameanza kutia mkono kwenye jambo la mnyama.
Wanataka. Wameweka kikao chao juzi.
Choko choko wameanza.
Kikao wameenda kuweka Nungwi. Tena kibaya zaidi katika kikao chao wawili ni vijana wadogo, wasishiriki. Wao bado wadogo, wataotea ndevu kaburini. Wasiwafuate wale wazee washapata wajukuu. Waache. Na nawaambia wana Simba, shughuli ya watu wanne waniache mimi na waweza.
Nikoi taratibu bwana.
Haki ya Mungu nawaweza.
Vita kumbe ni nzito kiasi hicho. Wanajaribu kumkwamisha mnyama.
Kuna muda mwingine kuna watu wako katika dunia kazi yao wao wanapambana kuhakikisha jirani yake asipate maendeleo. Katika hili hatutacheka naye.
Wakina nani hao?
Wapo. Intelijensia huwezi kutaja majina yao kwa sababu wanaweza wakakimbia. Sisi tulichotaka tumeweka hivi katika box.
Mmewazunguka.
Kenda kulia tunao, kenda kushoto tunao, kenda nyuma tunao, kenda
Mnawazoom. Baya bwela.
moja katika watu nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, wa Mungu awapeleke peponi, yule ambaye alikuwa ndani ya Simba akasema mwaka huu ubaya ubwela. Kweli huu mwaka ubaya ubwela. Yule jamaa kama ana dhambi zake zote tutagawana, yeye ndiye akiwa msafi. Lile neno ametupa ujasiri mno. Neno limetustua sana kwenye kupambana. Na ndio maana unavyotuona hivi tunaendelea kupambana na Simba yetu. Wasijaribu. Leo hii haiwezekani. Mtu anatoka Kahama anawalipia wana Simba zaidi ya 20, Deus Kasile, alafu anatokea mtu mmoja eti yeye aisababishe watu wanapata kule furaha, watu wakaumie. Hiki hakitawezekana.
Vita bado mbichi mpaka Jumapili.
Watake wasitake, walie wacheke, waje mchana waje usiku, kuchinjwa New Amaan Zanzibar, Stellenbosch ni lazima.
Unamwona akifa ngapi pale?
Inshallah Mungu zitakazompendeza, mimi nafikiri kuanzia 4 kwenda juu.
Unaziona bao 4.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitapatikana.
Simba ya moto hii.
Ndio timu pekee Afrika Mashariki ambayo mpaka hivi sasa mkononi imekamata nusu fainali 2. Ndio timu ambayo tunatembea kifua mbele, tuna fainali 2. Kuna watu jana wamemfunga stand wanatembea kifua. Sasa wewe ungekuwa timu ya kweli umeacha 2 bilioni point 2. Leo unatembea kifua mbele kwa kwenda kuwapiga wagonjwa shajifia wale.
Bao 8 lakini.
Sio 8 tu. Wale wafunga 20 hazina maana, zina maana gani?
Sio mengine nusu finali ya shirikisho.
Ya nini? Lakini na wewe Kisugu tutege mtego mbala, tutege mtego mbala, tutege mtego mbala. Jumatatu hiyo mbala, tutege mtego mbala.
Wala. Baada ya matokeo.
Mtu kashachukua 5, thalatha hizo. Mbala.
Kisugu mpira dakika 90 usijimalize sana na kukumbusha.
Nasema hivi, ni kweli naamini mpira dakika 90, lakini Waswahili wanasema mcheza kwao hata akicheza vibaya, si tuko nyumbani, kwa nini tuwe wanyonge?
Usinene ukamara. Utunzwa.
Kwa nini wana Zanzibar wasiandike historia? Wao ndio waliosababisha kuipeleka Simba fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa nini? Si tuende Zanzibar tuone baridi? Si tunakwenda Zanzibar tunachangamka. Na nawaambia watu wa Zanzibar, mwamba anateremka Ijumaa na boti ya mchana. Lakini nauli bado haijatimia. Mwamba mpaka nimeachwa nauli haijatimia.
Nikoi.
Lakini nawashukuru sana ndugu yangu Deus Kasile, amenihakikishia kwamba mimi nitakwenda. Mdogo wangu Firdaus Alisha Sharif Firdaus Center ameniambia mimi nakwenda. Nitakwenda Zanzibar.
Kwa uwezo wake Jalali.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nitakwenda Zanzibar na nitafika. Swala la kulala, Wazanzibari washaniandalia sehemu ya kulala. Ila nauli bado.
Nauli bado.
Utanichangia?
Inshallah. Inshallah. Watazamaji wanakuchangia.
Wanangu wote njooni, uje hapa niwaambie, maisha sasa ni magumu tofauti na ya zamani wakati wa ujana wangu.
Kisugu umechangulia nini upo katika kamati ya ufundi wewe? Mbona una furaha sana?
Ni vita. Inapotokea vita kwenye nchi, hachaguliwi askari peke yake kwenda kupambana. Hata raia akiwa na uwezo wa kushika bunduki kwenda kupambana, anahitajika ashike bunduki akafanyaje? Akapambane. Simba tunahitaji kupambana. Tusiishi wana Simba kupiga simu Kisugu mechi inakuwaje? Huwa anasema kila siku msemo, anasema kwa maana nawakumbusha wana Simba. Hii ni vita ambayo kila mmoja mwana Simba anahitajika kujipiga, kupambania, kujitolea kwenye jasho na damu. Leo hii Kamarada Kichasambi anakwenda kujitoa kwenye jasho na damu. Leo hii Kagoma anakwenda kujitoa jasho na damu. Leo hii mwana Simba nani Hamza anakwenda kujitoa jasho na damu. Leo hii Kamara anakwenda kujitoa jasho na damu. Wewe unavaa suti unasubiri ushindi.
Wale kama wanapambana kwenye dakika 90, kwa nini usipambane siku tatu nje huko? Hii vita ya nani? Vita ya mtu, vita ya Simba?
Vita.
Wewe unasubiri nani akupambanie? Usipige simu. Nenda kwa bibi yako mwambie bibi, bibi, Simba ikifungwa sukari wewe huwezi kupata. Tia dua Simba ishinde nikuletee sukari. Mwambie. Nenda kwa Sheikh Sharif Fidausi mwambie Fidausi, tia dua wewe, Mungu akakujalia akakupa makuburi hapa. Tia dua. Tia dua. Unaogopa nini? Ukiona mbali basi nenda kwa mchungaji wako mwambie tia neno. Hii vita haichagui silaha. Silaha yoyote tukiamini kwamba nikitumia na kwenda kupata mafanikio inshallah.
Shukrani sana Mikoi.
Asante, nami niwashukuru sana. Kazi kubwa, kazi nzuri.